Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, kutamba, wakiwa unbeaten mpaka sasa hivi, na baada ya mchezo wa jana, mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao uliwakutanisha vigogo wawili kutoka Tanzania, matokeo yalikuwa ni sare ya bao 1-1, huku ukiweza kushuhudia stori nyingi zikiweza kuibuka baada ya mtanange huo. Unafahamu kwamba huwa maneno yakosekani na wa kuweza kumbebesha zigo la lawama huwa akosekani. Baada ya mchezo huo wengi waliweza kuona matukio mbalimbali. Kuna lile la Manula kuonekana akiweza kumwaga vitu fulani vigolini vikiashiria mambo ya kishirikina kwenye mchezo huo. Pia kuonekana kwa kocha mpya ama kocha mwingine ndani ya kikosi ndani ya uwanja wa Mkapa, kocha wa zamani wa klabu ya Young African ambaye sasa hivi anaifundisha timu ya taifa ya Uganda, pia aliweza kuonekana akiwa na ukaribu ambao uliweza kuwashtusha wengi, hususan nazungumzia mashabiki pamoja na waandishi, ukaribu ambao ulionekana kati ya kocha huyo juu akiwa na hapa nazungumzia makamu wa rais wa Yanga, hapa nazungumzia bwana Arafati Haji. Pia kukawepo na stori nyingi kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi kuweza kuondoka ndani ya kikosi hiko cha mabingwa hao wa msimu uliopita. Sasa za ndani kabisa kutoka Mwanaspoti, hili ni gazeti kubwa kabisa, gazeti maarufu, wameweza kuandika taarifa yao wakisema kwamba wakati taarifa zikidai mabosi wa Yanga wanafikiria kufumua benchi lao la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi, za ndani kabisa zinasema wenzao Azam FC wanasikilizia maamuzi ili wambebe Mtunisia huyo. Habari za ndani kabisa zinasema kumetokea mgawanyiko ndani ya uongozi wa Yanga wakipinga juu ya hatua ya kuondoshwa kwa kocha wao Nasreddine Nabi ambaye amekalia kutikavu, ikiwa ni siku chache baada ya timu yao kuondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, mpango huo umekumbana na upinzani mkubwa baada ya vigogo wengine kupinga maamuzi hayo. Upande mwingine, mashabiki wa Yanga wanaonyeshwa kutokukubaliana na uamuzi huo, wakiona bado Nabi ana nafasi ya kuendelea kuwa kocha wao baada ya kusikia taarifa hizo. Wakati Yanga hali ikiwa hivyo, wenzao Azam wanasubiri maamuzi hayo wakimvizia Nabi ili akachukue mikoba ya Mfaransa Denis Laveji ambaye tayari waliachana naye kwa siku ya juzi. Azam hawajakubaliana na Laveji hasa baada ya timu yao kutupwa nje kombe la shirikisho kisha kupoteza mchezo wa tatu wa ligi dhidi ya KMC. Matarajio ya wengi wanasikilizia kama ilivyo kwa upande wa Simba wakiweza kuvizia huduma ya Nabi kuja kuifundisha timu hizi mbili kati ya Azam pamoja na Simba, huku taarifa nyingine ikieleza ya kwamba Yanga baada ya kuweza kuonekana kwa kocha huyo, hapa nazungumzia si mwingine bali ni kocha Miongoni mwa makocha hao, yeye naye aliweza kufunguka sababu ambazo zilizomfanya aweze kuonekana kwenye mchezo huyo. Kocha huyo ambaye anadaiwa kwamba anakuja kuifundisha klabu ya Young African, yeye aliweza kufunguka kusema kwamba licha ya kuja kuangalia moja kati ya dabi bora kwa sasa Afrika Mashariki na kati, pia kuja Yanga ni familia yangu. Pia nilikuja kumwangalia moja ya viungo bora kwa sasa Khalid Aucho. Unaona hapa anasema kwamba yeye ni familia yake ambao ni Yanga, na mchezo wa jana anasema kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri sana, ila Aziz Ki kwake ndo alikuwa mchezaji bora wa mchezo wa jana. Achana na ile free kick aliyopiga, ila amemwangalia tangu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Milutin Micho, kocha mkuu wa taifa ya Uganda, ambaye sasa hivi anahusishwa kuweza kuchukua mikoba ya kocha Nasreddine Nabi, na Nabi mwenyewe mpaka sasa hivi hajaweza kufunguka juu ya taarifa za yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, ijapokuwa ikumbukwe kwamba mwanzoni kabisa mwa ligi kuu ya Tanzania bara uliweza kuona taarifa ikionyesha kwamba Nabi ameweza kuongezewa mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga kwa misimu miwili. Kwa hiyo bado ana mkataba na klabu ya Young African, labda Yanga wao waamue wenyewe kuweza kuvunja mkataba, lakini Nabi bado anahesabika kama ni sehemu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia taarifa kamili zitakuwa zikisemaje juu ya kutoka kuna uongozi wa Yanga na watu husika ambao wanahusishwa na taarifa.